Sawa, tunajua umeishiwa pawa kwa mpenzi wako, tunajua umeishiwa pawa kweli kweli, lakini usije ukajichanganya ukaishiwa pawa kwa single mother. Hey, umejikaanga. Unaishiwa pawa kwa single mother, eh? Single mother ambaye hawezi kupenda kwa mara ya pili tena, anapendaga mara moja, anaendaga kwa mwanaume mwingine kwa ajili ya shida tu na matatizo alionayo. Unaishiwa pawa. Unaishiwa pawa kwa mwanaume ambaye ameshawahi kuzalisha wanawake kuanzia watatu, wanne na amewaacha. Unaishiwa pawa. Unaishiwa pawa kwa mme wa mtu. Unaishiwa pawa kwa mme wa mtu ambaye yuko na mke wake. Mke wake ni mke wake na mchepuko ni mchepuko. Wewe ni malaya tu. Huna faida yoyote kwake. Yaani wewe malaya wa nje atakutumia, akikuchoka atakudampo, atatafuta malaya mwingine. Yaani wewe akisha labda umloge, lakini kama yuko na akili zake timamu, wewe ni anakutumia, anakulidampo, anatafuta malaya mwingine kama wewe. Anamdampo na huyo akimalizia. Unaishiwa pawa kwa mubaba, kwa mubabu. Umri mtu yuko sawa na baba yako, unaishiwa pawa. Huo ni uongo, hizo ni njaa tu. Hakuna cha kuishiwa pawa kwa mbabu. Hizo ni njaa na laana na mikosi. Hakuna mwanamke anayempenda mbabu wala mbaba ambaye anazidi umri. Anamzidi sana umri. Huo ni umalaya na njaa. Unaishiwa pawa kwa mshangazi, huo ni uongo. Hakuna kuishiwa pawa kwa mshangazi. Mnawadanganya mshangazi, mnawadanganya mababu wa watu. Lakini hakuna kuishiwa pawa. Huo ni umalaya na njaa. Wahuni nyie. Kuishiwa pawa. Toka zako watu, wewe wake za watu, kila mmoja aoe mke wake. Eti tuoe tutatulia, utulie na nani? Toka zako.